Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika sekta ya siasa. Biblia takatifu ya Mungu inasema kwamba a man reaps what he sows, yani mtu anavuna kile ambacho alipanda maishani. Lakini nimekuja kugundua kwamba katika siasa maneno ni tofauti. Ground ni tofauti. Mbona nazungumza hivyo? Imeonekana kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kuingia kwa serikali ni kama anataka kuchukua hiyo serikali ya William Ruto ambayo iliundwa kupitia muungano wa Kenya Kwanza. Kuna kitu nataka kusoma hapa kabla niendelee. Kamenuka. Sasa ODM imedemand kiti kingine serikalini. Naenda kukuelezea kwa kina. Nataka tusome kitu hapo na kuwekea hapo kwa screen ndio tusome pamoja. Kabla nifanye hivyo, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuwafahamisha wale bado hawajapata hii link ya uchanganuzi wa siku ya leo. Na usisahau please, naomba tu kutupea a like, tupee a like, kisha baadaye tutakuwa tunasonga mbele pamoja. Karibu na kuwekea kitu hapo kwa screen, tusome pamoja. Inasema hivi: ODM, that means Orange Democratic Movement Party, has fronted Junet Mohamed to replace Kindiki as Interior Cabinet Secretary. Ai, umesikia? Chama cha ODM kimependekeza jina la Junet Mohamed kuchukua nafasi ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa sababu yeye aliteuliwa kuwa naibu rais. Ikiwa atafaulu, kisha baadaye sasa ODM, chama cha Raila Odinga, kimedemand, kimetoa jina kuelekea kwa Mheshimiwa William Ruto kwamba Junet Mohamed ateuliwe kuchukua nafasi ya uwaziri katika wizara ya usalama. Watu ni wengi waliunda serikali ya Kenya Kwanza. Nani amezungumza haya? Mwenye amezungumza haya ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyaribari Masaba katika kaunti ya Kisii kwa jina Dan Manduku. Alikuwa akihojiwa akamwaga mtama akasema yale ambayo yanaendelea serikalini kati ya Mheshimiwa William Ruto na Raila Odinga. Sasa chama cha ODM kufikia sasa kimechukua nafasi nne za uwaziri. Ikumbuke kuwa aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho aliingia kwa serikali kupitia chama cha ODM. Opiyo Wandayi aliingia kama waziri katika serikali ya Kenya Kwanza kupitia chama cha ODM. Wycliffe Oparanya naye aliingia kwa serikali kupitia chama cha ODM. Na kuna mwingine John Mbadi naye aliingia kwa serikali kupitia chama cha ODM. Na hata mwanasheria mkuu Dorcas, ukumbuke wakati mmoja alikuwa wa chama cha ODM. Kwa hivyo we can count 4 plus 1, that is 5 slots ambazo ni za chama cha ODM. Sasa wamependekeza jina lingine la Junet Mohamed. Ikiwa Profesa Kithure Kindiki ataapishwa na kuingia ofisini kama naibu rais, watachukua hiyo nafasi. That is what they have proposed. Kumaanisha ODM itakuwa na nafasi sita za uwaziri, ni 5 slots. Okay? Sasa Raila Odinga kisiasa ni mtu mwenye anaelewa vile anacheza cards zake. Atapitia mlango wa nyuma, ndio hakuwa wakati serikali hiyo ilikuwa inaundwa, lakini amepitia mlango wa nyuma. Kwa sababu gani? Kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kulikuweko na makubaliano, na hiyo isitoshe, Imependekezwa kwamba Otiende Amollo atachukua nafasi ya kuwa spika katika bunge la kitaifa. Moses Wetangula atang'olewa. Tashangaa. Otiende Amollo ni wa chama cha ODM. Sasa wameingia fully katika serikali. Sasa they are demanding this. According to my opinion, I want to put now this into perspective. Ndio ni kuonyesha picha halisi. ODM imevuna zaidi kuliko wale ambao waliunda serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto. Sasa baada ya naibu rais aliyekuwa Rigathi Gachagua kushuhudia vita vikali kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, chama cha ODM actually is the second largest political party in the National Assembly. Okay? Iko na wabunge 78 if I'm not wrong. Sasa walisaidia serikali kumung'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa wanataka malipo yao kupitia kupewa nafasi nyingi zaidi katika serikali ya Kenya Kwanza. Maana pasipokuwa na wabunge wa chama cha ODM, Rigathi Gachagua angekuwa afisini sasa hivi. Now they are demanding a lot because they participated in removing Rigathi Gachagua. Na wanataka malipo. Unajua sasa ukienda kufanya kazi malipo lazima utalipwa malipo. Lazima liwe liwalo, liwalo na liwe. Now, point number 2. Point number 1, ODM inataka malipo yao. Point number 2. Vile inaonekana ndio Mount Kenya had 8 positions za uwaziri, okay? Ilikuwa na nafasi 8 za uwaziri. Sasa Kithure Kindiki ikiwa atatolewa katika wizara ya usalama wa ndani, watabaki na nafasi 7. Sasa mtu mwingine angechukuliwa kutoka Mount Kenya a replace hiyo nafasi, lakini wamenyang'anywa moja. So akina kiongozi wa walio wengi, Kimani Ichung'wah, they are busy fighting their own. Wakasema Rigathi Gachagua atang'olewa, pasipojua watageukiwa. Now there is a man behind this deal. Mlima Kenya imekufa. That is my second opinion. Mlima Kenya imezima. Wamenyang'anywa nafasi moja. Wakadanganywa, wakamtoa Rigathi Gachagua. Wamelose ngapi? Unaona hiyo? Wamelose already one position. So kufika 2027 utaona hata huyo kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah atapigwa teke, utaona atajipata kule nje, upende usipende, upende usipende. Maana ukionekana katika Mlima Kenya unainua kichwa politically, unazimwa baba. So kufika 2027 hatuna mtu mwenye anaweza simama kwa nguvu katika Mlima Kenya, lakini wao wenyewe hawajui kuna game inaendelea kupangwa. Nimeona tu vile kunaendelea, na Raila Odinga ametumia mlango wa nyuma kufaulu yeye mwenyewe na kuweka watu wake katika serikali. Na Mount Kenya wako busy kujiua wao wenyewe kisiasa. Itafika wakati watajiuliza maswali, mbona tukafanya hivi? Watashangaa, wataonea uongozi kwa meno na sio kwa macho. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo katika kanda hii. Kuna kanda ingine nitaunda ni moto sana ambayo itafuata. Nikuulize swali kabla ning'atuke mitamboni. Je, kuna uwezekano Mlima Kenya kurudi kwa nafasi waliokuwa nayo katika uongozi ama watakuwa wanazama kuzama politically? Ikiwa unatazama na hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude.
Kisha baadaye kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kaweze kubonyeza hicho kidude cha kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook. Kumbuka, usisahau kutupea a like ndio tuendelee, hiyo ndio support utanipea tunapoendelea kusonga mbele pamoja. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.